Bana, kila siku ambapo tunamzungumzia ndugu yetu Diamond Platnumz tunamzungumzia kwa mema mengi sana ambayo ameyafanya, lakini sasa hivi inaonekana kuwa amekuwa jaji huko Marekani. Huu jaji bana ameweza kuupata baada ya kwenda kufanya tamasha kubwa ambalo tunajua kabisa amelifanya Marekani. Sasa hivi bado yupo Tanzania. Unajua kabisa kuwa sio mbali sana ya mwezi wa 8 hapo, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 atakuwepo moja kwa moja Marekani kusimamia tamasha zima ambalo litafanyika, na pia amewekwa miongoni mwa majaji pia ambao wanaweza kwenda kutoa maamuzi na kuzungumza chochote. Lakini nimefuatilia vizuri sana kuhusiana na interview yake ambayo ameweza kufanyiwa, lakini mengi sana ambayo amezungumza kuhusiana na kolabo yake pamoja na ndugu yetu Chris Brown. Tunaisubiri kwa hamu kwa sababu tunajua Davido ameweza kufanya kitu cha msingi sana hapo ndani, maunyama ya kutosheleza, na kitu cha msingi tunazidi kuona kuwa ndugu yetu Diamond Platnumz anazidi kukusanya dunia na kujua kuna nchi ambayo inaitwa Tanzania. Wakati huu ni wakati mzuri sana, nadhani kuwa sekta mbalimbali kwa mtumia kama mtu ambaye anaweza kutuwakilisha kwa uzuri kama balozi wa utalii na vitu kama hivyo, kulingana na jinsi ambavyo anazidi kupaa. Akiweza kufanya hivyo, nadhani kuwa ni wakati mzuri wa kuingiza mapato mengine na kuitambulisha Tanzania kivingine zaidi na zaidi. Wakati huu tunajiuliza maswali mengi sana. Ameweza kuangalia pia, amesema kuwa September anaweza kuachia nyimbo mpya, lakini albamu, au tunaweza kusema kuwa tunasubiri kwa hamu sana albamu ambayo anataka kuiachia. Yamkini albamu hii itakuwa na kolabo nyingi za kimataifa, zikiwemo kolabo mbalimbali ambazo ameweza kuachia kuanzia juzi kati hapa. Nadhani kuwa Babu Tulia Babu, wimbo mkali kweli kweli, lakini unaweza kuangalia nyimbo mbalimbali nyingine ambazo anatamani kuziachilia kuhakikisha kuwa jamii inazipata kwa ukubwa wake. Sasa hivi tunazidi kuenjoy, lakini baadaye nadhani kuwa kuna wakati mwingine anapopata hizi ziara za kwenda Marekani, kuna show nyingi sana ambazo anaweza kufanya, lakini sio show tu peke yake, tunaweza kushuhudia vitu vingine vingi ambavyo vinaweza kuzalika, tukashuhudia strong watu ambao wanafanya kazi kwa juhudi kubwa sana na mambo mengine yakazidi kuwa fresh kabisa kabisa. Huu ni wakati wa kumwambia Diamond Platnumz kila mwaka anakuwa na kitu kipya. Sasa ukimwambia kuwa kila siku anakuwa na kitu kipya, naye anafahamu lazima mwakani aongeze zaidi hatua ili kuhakikisha kuwa anafanya vizuri. Hayo ni yanawezekana kabisa. Hayo mengine pia ambayo unafikiria kichwani kwako yanapatikana kabisa, kwa sababu ukiangalia collab mbalimbali juzi kati pia tumeona amepiga picha na Rema na vitu kama hivyo, pia kuhakikisha kuwa jamii inazidi kuenjoy na inazidi kuona mziki msafi. Yamkini kuna kingine ambacho kinaweza kuzalika hapo karibuni, tusubiri tuangalie namna gani mambo yatakavyokuwa. Yote kwa yote, mimi nakuhakikishia kuwa hapa ndani ya Zoa TV tazidi kuhakikisha kuwa mambo yote yanakuwa on fire na kuwa na moto kweli kweli ambao sio wa kupima. Yamkini unatamani kujua hayo mengi, tulia jinsi ulivyo, tazidi kuhakikisha kuwa mambo yote unazidi kuyapata hapa ndani ya Zoa TV. Wewe ni mwanafamilia na mimi pia ni mwanafamilia wa Zoa TV, tunazidi kuijenga familia yenye nguvu. Bwana, endelea kuenjoy mdogo mdogo, tuzidi kuhakikisha kuwa mambo yote yanazidi kuwa fresh.